KTN News katika kaunti ya Uasin Gishu.
Jumla ya wanafunzi 2,000 ambao hawakufanya mtihani wa KCPE mwaka jana watajiunga na kidato cha kwanza licha ya kukosa vyeti vya hitimu zifaazo. Hatua hii ni kinyume cha sera ya serikali kuhusu mpito wa wanafunzi na mchakato wa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza inayosisitiza kwamba ni sharti mwanafunzi aufanye mtihani wa KCPE ndio ajiunge na kidato cha kwanza. Hata hivyo, akitoa tangazo hilo alipokuwa akiyatangaza matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2023, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alisema kwamba ingawa hapo awali serikali iliahidi kutoa mtihani kwa zaidi ya wanafunzi 9,000 ambao waliokosa kufanya KCPE mwaka jana, hilo halingewezekana kwani ni wanafunzi 2,000 pekee ambao walipatikana.
Kwenye hafla ya kutangaza matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka 2023, Baraza la Mtihani nchini KNEC lilitangaza mpango wa kuwaruhusu jumla ya wanafunzi 9,000 wafanye mtihani wa ziada, yani supplementary KCPE exam. Hata hivyo, baada ya wanafunzi 2,000 pekee kupatikana, serikali imeubadili msimamo kwa kuibatili sera yake na kutangaza kwamba wanafunzi hao watajiunga na kidato cha kwanza bila ya kuufanya mtihani wa KCPE.
Since the number so far allocated is small to warrant a national examination, it has been decided that the 2,000 candidates join Form 1 starting January 8th, January 15th, that is next week, and be allowed to sit qualifying examination later.
Mwanzo, serikali ilianza kwa kuwaruhusu wanafunzi wa gredi ya 6 wajiunge na sekondari msingi bila ya matokeo ya KPSEA, na sasa wanafunzi 2,000 watajiunga na kidato cha kwanza bila ya mtihani wa KCPE au cheti. Wakati huo huo, imebainika kwamba huenda takwimu zilizotolewa kuhusu idadi ya watahiniwa waliosajiliwa kwa ajili ya mtihani wa KCSE mwaka 2023 haikuwa sahihi. Akitangaza matokeo ya mtihani huo, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alisema licha ya watahiniwa 903,000 kusajiliwa kwa ajili ya mtihani huo, ni watahiniwa 899,453 ndio waliofanya mtihani, hali iliyoibua maswali kuhusu walikokwenda watahiniwa 3,685.
Some schools could be inflating the figures of registered candidates to meet the minimum threshold of 30 candidates required to be enlisted at an examination center.
Katika hatua ya kustaajabisha, takriban mitihani yote iliyofanywa nyakati za alasiri iliandikisha matokeo mabovu ikilinganishwa na miaka ya nyuma, hali inayodhaniwa kuchangiwa na mabadiliko katika mchakato wa kusimamia mitihani. Aidha, matokeo ya wanafunzi 4 yalifutiliwa mbali huku mengine ya watahiniwa 4,000 yakizuiliwa hadi uchunguzi utakapokamilika kufuatia tuhuma za udanganyifu.
120 contracted professionals were reported to have been involved in aiding examination malpractices. Firm disciplinary action will be taken against such teachers.
Wakati huo huo, serikali imeagiza walimu wa CBC waendelee kuvitumia vitabu vilivyopo wakisubiri vitabu vipya vitakavyochapishwa kwa kuzingatia idadi ya masomo yaliyopunguzwa.
I wish to assure the country that the ministry, working with the Kenya Institute of Curriculum Development, has started a process of reviewing textbooks aligned to the rationalized designs. In the meantime, I urge teachers to continue using the existing already approved textbooks since they have relevant content.
Kati ya masomo 30 yaliyotahiniwa kwenye KCSE mwaka 2023, masomo 12 yaliimarika katika matokeo kwa kusajili matokeo bora, huku masomo mengine 14 yakishuhudia mdororo wa matokeo. Shadrack Miti, KTN News.
Shule ya upili ya Moi Kabarak ni miongoni mwa shule